Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel pendwa kabisa ya Rich Sport. La kama ni mara kabisa Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, kwa sababu nakupa habari ambazo zenye ukweli takribani 100%. Tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya AL HILAL dhidi ya Yanga katika uwanja wa AL HILAL nchini Sudan kwa siku ya leo, na sasa hivi ndivyo ambavyo mambo yanazidi ku happen this time around, na usiku wa leo Yanga watasafiri kurudi makwao Tanzania. Mambo ni makubwa kweli kweli. Kumbuka hii ni klabu bingwa barani Afrika na walikuwa wanatafuta mchezo mmoja tu kuhakikisha kwamba wanaendelea na kufuzu klabu bingwa barani Afrika. Jambo limekuwa kubwa kweli kweli, mambo yamekuwa yakizidi kuhuzunisha kweli kweli. Hatua ya kwanza Yanga walijaribu kupata mabao ya mapema huku wakiwa na bao 9 jumla katika mchezo wa kwanza, mchezo wa marudiano ambao ulikuwa ni Zalan FC dhidi ya Yanga, na ilikuwa Yanga dhidi ya Zalan FC katika uwanja wote wa Benjamin William Mkapa. Mchezo wa pili ambao ni awamu ya pili ilikuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya AL HILAL katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao ilitoka sare sare 1-1. Lakini pia hatua ya pili ilikuwa ni yani AL HILAL ndio sasa hivi marudiano dhidi ya Yanga katika uwanja wa AL HILAL ambapo ilikuwa ni goli 1-0, kwa maana AL HILAL wana goli 1. Na wengi wametamani kujua labda msemaji wa klabu nzima ya Yanga, anamzungumzia Haji Sunday Manara, lipi ambalo anaweza kazungumza kupitia katika swala hili la tuona pale, kwa sababu mechi ya leo imezua gumzo na maswali mengi licha kwamba vitisho vyote vya hatari, huku wanayanga wamekuwa wakiaswa wamuombe Mungu katika hatua ya hapa na pale, katika uchezaji hapa na pale, lakini pia kuhakikisha kwamba timu yao ya Tanzania imeshinda na rudi ushindi mnono katika hatua ya hapa na pale. Ndivyo ambavyo msemaji wa klabu nzima ya Yanga amehuzunishwa, lakini pia amepokea issue hii kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Kabla sija kukujuza swala hili, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana umemshtue hata mchepuko ambaye nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sasa tuende kazi. Sasa bana, leo tushakwisha kutamatisha mechi kati ya AL HILAL dhidi ya Yanga katika uwanja wa AL HILAL, ambapo mechi ya leo imechezwa na katika safu zote zilikaa sawa sawia, lakini pia huzuni imekuwa kubwa kweli kweli, ambapo magoli yamepatikana mapema mapema. Swala hili limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua labda asili imekaaje katika hatua hapa na pale, na kila mtu ametamani kujua katika safu zote basi magoli yao yanapatikana mapema mapema. Ndivyo ambavyo Yanga wana goli 0, lakini pia AL HILAL wana goli 1. Msemaji wa klabu nzima Yanga amesema kwamba sisi tutabakia kuwa mabingwa wa kihistoria kwa sababu sisi tunaipeperusha bendera kipasavyo Tanzania, lakini pia tunaipeperusha bendera kipasavyo ya Yanga. Ndivyo ambavyo alichokiongea na kujinadi kuwa sisi wenyewe wanajinufaisha kuwa ni mabingwa wa kihistoria, lakini pia ni mabingwa wa kuonekana na wanapeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia wanapeperusha bendera ya Yanga. Swala hili limezua maswali mengi. Ndivyo ambavyo ameshakwisha kutamatisha mechi ya leo na imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, ambapo licha kwamba kukaa chini kufanya mazoezi yote kila siku zote na kuhakikisha kwamba anaenda kukabiliana kipasavyo na mechi ya upande wa Yanga. Swala hili limezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Kumbuka Yanga wana goli 1, lakini pia amini AL HILAL wana goli 1 huku Yanga wana goli 0. Msemaji wa klabu nzima ya Yanga amehuzunishwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale ambapo Yanga wamepata majonzi na Leo watapanda ndege na kurudi kwao Tanzania. Lakini pia comment za wadau wamesema kwamba ningependa kusomea comment hii ya mdau inazunisha kwelikweli bwana. Yanga mpata majonzi makubwa kwelikweli na imezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana washabiki amesema kwamba mkirudi Tanzania basi hakikisha kwamba kila mtu apande bodaboda, asipande mabasi, watamalizia mafuta GSM Sport. Bana, swala hili limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Bana, mtazamo wako ni upi katika swala hili hapa na pale linazungumza msemaji wa klabu ya Ezima ya Yanga? Niachia comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, niachia comment, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa mjanja kila siku na utakuwa umepata habari ambazo zenye ukweli takribani 100%. Usiniache, hii ni Rich Sports.